Na mtazamaji, ulimwengu kila tarehe 3 mwezi Disemba unaadhimisha siku ya watu walio na ulemavu, na bila shaka kuna sherehe kubwa ambayo imeandaliwa hapa jijini Nairobi katika uwanja wa Kasarani. Bila shaka watu walio na ulemavu watakuwa na kongamana kule na kusherehekea hii siku, kuzungumza mengi kuhusiana na yanayowafaidi, yanayowahusu, na bila shaka ni taarifa ambayo tunaifuatilia. Lakini kutoka kaunti ya Meru naungana sasa hivi na mwenzangu Alan Ochanda ambaye anafuatilia hafla moja huko kuhusiana na sherehe hizi, maadhimisho haya ya siku ya watu walio na ulemavu. Alan, karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri. Hebu tufahamishe ni kipi kinajitokeza katika mkutano huu?
Naam, Wambua, kama tu ulivyotaja ni kwamba kila tarehe 3 mwezi Disemba kila mwaka huwa ni ulimwengu unaadhimisha siku ya watu walio na ulemavu tofauti tofauti, na hivyo kuwapatia pengine nafasi na jukwaa la kujieleza, pia pengine kueleza ni jinsi vipi wanataka pengine wawe kuwa wanashughulikiwa. Lakini kwamba katika siku za hivi karibuni pamekuwa pengine na uhuru wa wao, wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuwakilisha. Lakini pengine tangia asubuhi tumekuwa tukizungumza tu wenyewe, lakini sasa tumeweza kufika katika hafla hii ambayo wenyewe wameweza kufika hapa kwa mamia ili waweze kuadhimisha siku hii yao ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni. Lakini tuzungumze na yule ambaye ni mwenyekiti wa walemavu katika kaunti ya Meru, Mike Makarina. Tueleze tu pengine wameweza kupiga hatua gani katika kuweza pengine kuhakikisha kwamba pia wao wako huru, wamejiwakilisha au kuwakilishwa katika sekta tofauti tofauti, iwe ni katika serikali ya kitaifa, za kaunti, na pia pengine katika pengine pengine yale mashirika yasiyo ya kijamii. Pengine mwenyekiti, utakuwa ukitueleza, tunaona kwamba mmeweza kukusanyika hapa katika mamia, nyinyi kama pengine watu wanaoishi pengine na ulemavu tu tofauti tofauti, mtueleze nyinyi kama ile jamii ya watu walio na ulemavu tofauti, mmekuwa pengine na uhuru gani, mmepiga hatua gani ya kuweza kuwakilishwa vyema, na pengine ni kipi ambacho mnasherehekea hii leo?
Siku ya leo tunasherekea kwa sababu serikali yetu imetusaidia, si kama hapo mbeleni. Kwanza kwa serikali ya kaunti imeweza kuinua mlemavu. Saa hizi mlemavu anaonekana kama mtu. Mbeleni ilikuwa inakaa mlemavu ni kama laana. Hatua ile tumesha fika kwa wakati huu, tumepata kama seed ile tulipewa na serikali ya kaunti. Saa hii mlemavu anaweza chukua loan alipe 0%. Mlemavu akichukua 100,000 kwa akaunti yetu kama sako yetu ya walemavu, unalipa na ile shilingi ulichukua ndio utarudisha na hiyo shilingi. Kitu ingine ile serikali imetusaidia na tunajivunia, hata serikali kuu wanatusaidia kusupport watu wetu na walking frame, wheelchairs na kutuweka pamoja. Na sitasahau hata zile nini NGO zingine wale wametusupport, lakini haswa kwa saa hii ile furaha tuko naye ni kwa kuwa serikali ya kaunti inatusupport. So kitu ile tungeomba, hata kama serikali inatusupport, tunaomba serikali kuu kwa zile ofisi ziko juu, ile pesa serikali kuu inapeana iwe inapewa per county, si wao wawe ndio wana distribute. Hawezi jua yule mlemavu ambaye amelazwa kwa nyumba akiwa Nairobi. Kwa hivyo naomba serikali kuu, kwa sababu mumetusaidia na tumeona usaidizi yenu, ndio tuamini kweli serikali ile pesa inapeana inatufikia, iwe inafikia counties. County ile mipango wako naye ndio inajua vikundi wao, ndio inajua wale wafanyikazi wao. Lakini kwa sasa walemavu tuko mbele, tuko kikazi na tuko na nyinyi. Hata kwa politics naambia walemavu wasimame sasa.
Naam, pengine nikikuuliza swali, hapo nyuma pamekuwa na unyanyapaa, yani stigma kutoka kwa jamii, yani society. Nyinyi kama walemavu pengine siku za hivi karibuni bado kuna hilo swala la unyanyapaa, yani stigma kutoka kwa jamii kuelekezwa kwenu, ama mambo sasa ni yako shwari?
Saa hizi ni kama 70% watu wa jamii wameanza kutukubali. Mbeleni kulikuwa unapata tunanyanyaswa, hatukuwa tunaonekana kama watu, lakini kwa serikali, mi nasifu serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sababu sheria zetu sasa zimeanza kuangaliwa kwa njia ile hii na ile ingine. Lakini mbeleni vile mnasema na vile Wakenya wanajua, mlemavu hakuwa anaonekana kama mtu. Kwa saa hizi hatuwezi sema ni mbaya sana, ile ubaya iko kwa saa hizi. Na ile ningeomba rais ni pesa ya walemavu iwafikie, inakuliwa pale juu. Na hiyo sitaacha kusema, wengi wanasemanga ni siasa, lakini hata ukiuliza hao walemavu hakuna kitu yoyote wanapata huko juu. Na niseme hivi, kama mzee amefanya kazi kwa umri yake yote, amesomeza watoto, amejenga, amepewa ritaya, pesa yake inamfikia yeye.
Na ako na watoto wa kumsaidia. Mlemavu amezaliwa ni mtu wa Mungu, hana wa kumsaidia. Pesa yake wache imfikie bila ya wasei inawafikia. Kwa hivyo tunashukuru serikali, hiyo ka complaint ni kidogo, najua serikali wataangalia.
Pengine swali la mwisho alafu kwa ufupi sana, palikuwa na pengine lile hitaji, yani requirement kwamba katika kila serikali ya kaunti ama pawe na 30% ya sheria za ununuzi. Inasema kwamba sheria za ununuzi 30% itengewe walemavu, yani procurement laws inasema kwamba nyinyi mtengewe pia zile zabuni 30% za kaunti. Pengine hapa katika kaunti ya Meru mmeridhika ama bado?
Hatuwezi sema tumeridhika, lakini kwa sasa ni tofauti na hiyo miaka ingine iliyopita. Kwa sasa tunaona imefika kama 15 na tutajikaza ifike 30%, lakini tunafaa tuongelee kaunti yetu na tukiongelea Kenya sao walemavu nafasi zao. Kama sisi walemavu saizi hapa tuko nao, tuko na magraduate, tuko na Lucy amesoma, tuko na Mwangangi, tuko na hawa ni magraduate, lakini ofisi zetu za walemavu zinasimamiwa na ambao si walemavu. Mbeleni walemavu walikuwa wanaambiwa hawajasoma. Serikali ya Uhuru imetupea masomo for free, walemavu wamesoma, lakini ofisi zetu tunaomba waondoke before tuende kotini, kwa sababu haki yetu tutaipigania na tumesoma na tunashukuru wale viongozi wengine wote wametusikilia kwa kutusaidia sana sana hapa Meru. Meru hatujasaidiwa na serikali peke yake, tuko na watu ambaye wamejitolea kutusaidia kufikia kiwango ya walemavu. Saa hizi tunajitambua. Hata mkituangalia wa Kenya, mnaona hapa Meru tuko sawa, na tutazunguka Kenya tukiwaelezea uzuri yetu na wao wafike mahali tumefika. Asanteni, Mungu awabariki.
Naam, asante sana Wambua. Ukitazama tu ni mwenyekiti wa muungano wa walemavu katika kaunti ya Meru mwenyewe akisema kwamba japo wamepiga hatua lakini hawajafika ambako walikuwa wakitaraji, lakini wana imani kwamba watakuwa wakifika wanakotarajia. Wanasema kwamba baadhi ya wale ambao wanawawakilisha katika baadhi ya hizi afisi za umma si watu walemavu, na wanataka kwamba pengine wao wakijiwakilisha wenyewe kule waweze kuwachagua wawakilishi wao ambao watakuwa wanajua pengine wanakofinywa na kile kiatu cha ulemavu. Na hivyo bado tutakuwa tukikita kambi hapa pengine kuona ni jinsi vipi yale mambo ambayo watakuwa yakiibuka hapa, ni jinsi vipi watakuwa wakitaka pengine maslahi yao kuweza kushughulikiwa tunaposonga mbele. Wambua.
Na asante sana Alan Ochanda kutoka kaunti ya Meru kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji, ni kwamba watu walio na ulemavu wana mashindano katika uwanja wa Nyayo, mashindano ya mpira wa vikapu basi, na yatakuwa yameanza mwendo wa saa 3, yanaendelea ili kuadhimisha siku hii vizuri. Kisha hapo baadaye atakuwa wanasherehekea na kuadhimisha siku yenyewe pamoja na kuzungumzia masuala ambayo yanawaathiri na kuwakumba wenyewe. Basi mtazamaji, hiyo taarifa ndio inatufungia sehemu ya yanayojiri kwa siku ya leo. Sehemu nyingine kuanzia saa 6 tutakuwa tunaingia katika sehemu ya jarida ambapo tunakuwa tunaangazia matukio ya wiki kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 6 hadi saa 7. Ndani ya studio ninaye Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa uchumi na masuala ya siasa. Tutakuwa tunazungumza naye muda si mrefu, vile vile nikimsubiri mwenzangu ambaye ni Nick Biketi, wakili, tuweze kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza ndani ya wiki hii. Mojawapo masuala hayo ni ziara ya naibu rais William Ruto Ukambani, Raila